Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Na leo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya 37 ya mfungo wetu wa siku 40. Na Bwana ametupa prayer point kubwa sana siku ya leo, na naomba unisikilize kwa makini sana na ufungue sikio lako la rohoni ili twende pamoja. Na siku ya leo Bwana ametupa prayer point inayosema tukatengwe nao na kila nira zikatike. Tukatengwe nao na kila nira zikatike. Tutaenda kusoma katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 14 hadi ule mstari wa 18. Maandiko yanasema, msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isiyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliali? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi. Sasa Bwana amesema na sisi katika leo siku ya 37 ya kwamba mwaka huu 2022 tukatengwe nao, halafu kila nira ikatike. Na hiki ni kitu kikubwa sana, na tunaona hapa maandiko pia yanaongelea, lakini ili tuweze kutimiza yote ambayo Bwana ameachilia ndani ya maisha yetu mwaka 2022 na tutengeneze mwanzo mzuri wa miaka inayofuatia, ni lazima tukubali kutengwa nao, lakini kila nira ikatike. Kwamba kuna watu katika maisha yetu ni lazima tutengwe nao, upende usipende. Kama kuna namna unatamani kumwona Mungu katika viwango, unatamani kumsikia Mungu, kuna watu lazima utengwe nao, lakini pia kuna watu lazima waletwe ndani ya maisha yako. Kwa kuna mabadilishano hapo, lakini pia kuna nira lazima zikatike, lakini pia lazima kuna nira ufungashiwe. Na ndio maana Yesu akasema, jitieni nira yangu mjifunze kutoka kwangu. Lakini hapa maandiko yanasema msifungiwe nira. Kwa kuna watu ambao tunatakiwa nira zikatike, na lazima tujiungamanishe nira yetu kwa Kristo Yesu. Nira ni nini? Ni mtu ambaye ni kitu ambacho kinawaunganisha watu wawili kutembea pamoja. Ni kama vile ng'ombe wawili wanaovuta kitu, wanaovuta pembejeo fulani kwa ajili ya kulima, ama wanavuta kitu tela fulani, huwa wanafungashiwa kitu kwa pamoja wavute kitu kimoja. Hiyo kitu inaitwa nira. Sasa ni lazima nira ikatike. Kuna watu ambao umefungashiwa nao nira, lazima hiyo nira ikatike, kwa sababu hao watu wanazuia nguvu za Mungu kutembea ndani ya maisha yako. Na kwa sababu wao ni tanzi kwako, kwa nguvu za Mungu kutembea, ni lazima nira ikatike. Sasa hawa watu bahati mbaya sana wengine hatuwajui, na tunawaona tu kwa sura ya nje kama ni watu sahihi, lakini ndani yao ni lazima waondolewe. Ndani yetu lazima hawa watu tutengwe nao, ni lazima nira ikatike na hawa watu. Kwa hiyo ni lazima mtu mmoja akubali ndani ya moyo wake kwamba kuna watu lazima ni wa withdraw, kuna watu ni lazima ni waondoe ili niweze kuenda na ile hatima ya Mungu. Lakini ndani yako pia kuna watu lazima waje ili kuweza kutimiza hatima yako, wale wanaoitwaga destiny helpers, wale watu ambao wanaenda wamekuja purposeful kwa ajili ya kuitimiza hatima yako, kama vile Haruni alivyonyanyuliwa kwa Musa.
Kwamba amekuja kwa ajili ya kuitimiza hatima. Kuna watu wanaoletwa mbele yako kwa ajili ya kukufikisha kwenye utajiri wako, kwa ajili ya kukufikisha kwenye amani yako, kwa ajili ya kukufikisha mahali fulani. Kuna watu lazima uambatane nao, lakini pia kuna watu ni lazima wa withdraw katika maisha yako. Unahitaji neema ya Bwana, na leo ni maombi yetu kwamba Mungu tuinulie watu, lakini Mungu tuondolee watu, tukatengwe nao, na zaidi ya yote nira zikatike. Nira zilizotushikilisha na watu fulani, zilizotuunganisha na watu fulani na mazingira fulani, hayo mazingira lazima yaondoke, nira lazima zikatike. Nakumbuka kuna nyakati ambazo nilishawahi toa sadaka kipindi cha nyuma sana kwa ajili ya biashara yangu fulani katika moja makampuni yangu, nikaachilia sadaka pale, nikaambia Mungu, naomba hii sadaka inifanye viwango vipya katika mwaka huu. Ulikuwa ni mwaka wa nyuma huko. Na mara baada ya kuachilia ile sadaka, Mungu akawa ananipa maelekezo, akawa ananiambia omba kwa ajili ya watu kuletwa na watu kuondolewa, maombi kama ya leo hivi. Halafu nikaiachilia ile sadaka yangu, nikaambia Mungu, ninaomba unipeleke kwenye viwango vipya katika biashara yangu. Kwa hiyo Bwana aliponipa yale maelekezo, nikaomba kama vile ambavyo Mungu alinipa yale maelekezo. Kaambia kuna watu Mungu waondoe, hata kama ni kwa machungu na ni kwa maumivu, waondoe tu, imradi wanazuia mimi kwenda viwango vipya kwenye hii biashara yangu. Lakini pia wale ambao umewakusudia kuwaleta, uwalete, na kwa namna iwayo yoyote wafike. Basi nikaachilia sadaka yangu, nikaenda mahali pale ambapo kwa mtumishi nilipokuwepo, nikaachilia ile sadaka. Halafu nikajaribu kuongea naye, nikasema vile Mungu alivyosema na mimi, nikaiachilia ile sadaka. Na mara baada ya kuiachilia sadaka, the following day kuna watu kadhaa wakasema tu wanataka kuacha kazi. Wengine waliniuma, naambia wewe unataka kuacha kazi. Nikajisahau maombi niliyoyafanya jana. Nikaanza kusema kwa nini? Kwani kuna changamoto gani? Hadi ndani yangu nikaanza kufikiria au nimuongezee mshahara. Au, yani ghafla tu huzuni ikaingia ndani yangu kuona mbona hata huyu muhimu sana afa anaondoka. Lakini sikujua, nikaja kukumbushwa na Roho Mtakatifu kwamba unayakumbuka maombi yako na sadaka yako uliyoachilia. Nilivyokumbushwa vile, basi ndani yangu nikapata tu amani. Nikamwacha tu huyo mtu aondoke, muhimu sana kwenye kampuni ambaye kimsingi bila yeye mambo nilikuwa naona hayaendi. Lakini kumbe yeye pale ndiye alikuwa ni shida. Alikuwa ni shida. Mara baada ya kuondoka, kila mmoja anasema afadhali, afadhali, afadhali. Halafu ghafla Bwana akamleta mtu mwingine akakaa mahali pale. Ndio nikaanza kuona faida. Kumbe nikaja kugundua huyu mtu alikaa hapa, mbona mimi kwa nilikuwa kama nimepigwa upofu na kumwona yule mtu ni muhimu sana, kwamba bila yeye mambo hayawezi kwenda. Kumbe ndio mwiba kwenye kampuni, mwiba. Na baada ya hapo sasa ndio nikaona milango ikifunguka, nikaona watu wakija, na wengine wanauliza ameshaondoka, basi tutaanza sasa kuja. Na mwingine anauliza ameshaondoka, afadhali, afadhali. Kumbe nikajiuliza huyu mtu nilikuwa anaonekana mzuri machoni pangu, lakini machoni pa customers wangu alikuwa si mzuri. Machoni pa wafanyakazi wenzangu na wafanyakazi wenzake alikuwa sio mzuri. Kwa alikuwa ni mwiba pasipo mimi kujua. Na ni mtu wa namna hiyo unaweza ukamkumbatia na ukaendelea kumkumbatia na ukasema mtu yote asikuguse, kumbe ndio unazidi kumpa kiburi mtu ambaye ni mwiba mahali hapo. Na Bwana alipomuondoa ndipo nilipoanza kuona faida, na baadaye kampuni kadhaa, kampuni kadhaa, kampuni, kwa sababu ya mtu ambaye alikuwa si sahihi kuondolewa. Nataka mtu mmoja nielewe ya kwamba kuna watu wasio sahihi ambao wapo ndani ya maisha yako, wanatakiwa waondoke, na kuna wengine hauwezi ukajua mpaka utakapoachilia sadaka. Utakapoachilia sadaka ukasema kupitia sadaka hii waondolewe watu ambao sio sahihi ndani ya maisha yangu. Yamkini wenye hiyo kazi unayofanya unaona unapata faida, lakini kuna watu unaotakiwa uambatane nao. Inabidi uachilie sadaka, alafu watu fulani waje, alafu watu wengine waondoke. Kwa kuna exchange ya watu kuingia na kutoka. Walio wa Mungu waingie, waliozibeba hatima, those destiny helpers, wale ambao lengo lao ni kusaidia kufikisha kwenye hatima Mungu anayetaka ufike, na wengine waondoke. Hivyo hivyo hata kwenye mahusiano, Kuna watu wengine wamewakumbatia wachumba, anasema yani huyu no, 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 hapana, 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 huyu ndio mwenyewe, hapana, hata angalia, hapana, hata angalia. Sikiliza, lakini utakapoachilia sadaka, Bwana ataenda kukuonyesha. Kuna wengine ambao wanasema wanakuoa, lakini wanakuja kwa ajili ya kukutesa, iwe ni leo ama ni kesho. Lakini sadaka huwa inapiga kelele. Sadaka ikiachiliwa huwa inanena. Sadaka huwa inachuja na kuengua kilicho bora na kisicho bora. Kwa unapoachilia sadaka yako, kuna watu wataondoka waliosema wanakuoa, haijalishi hata kama amekutolea mahari. Mungu ataruhusu tu hata uonekane kama vile katika macho ya damu na nyama ni aibu, aliyekutolea mahari ameondoka. Haijalishi hata kama vikao vya harusi mmeanza, lakini kama sio wa Bwana aondoke, kama sio wa Mungu aondoke. Usiogope. Mungu akimleta, akimuondoa mmoja, huwa anamleta mwingine. Kwa hiyo usiogope. Ni maombi fulani hivi ambayo kama kuna mtu umemng'ang'ania tu hivi inaweza kukuumiza na kukugharimu, lakini huwa mbele ni furaha tele, mbele ni manufaa tele. Kwa hiyo kuna namna ambapo unaweza, unapoiachilia hii sadaka yako na kumwambia Mungu, kuna baadhi ya watu waondolewe, kuna baadhi ya watu waliobeba hatima yangu waje, umaanishe ya kwamba upo tayari watu fulani waondolewe. Na wakiondoka usilie, kwa sababu huwa wanaondokaga wengine uliowazoea sana, wengine wanaondokaga unaowapenda sana, lakini kumbe wamebeba uharibifu mbele ya safari yako. Lakini Bwana anapokuletea walio wa kwake, ni kicheko, ni furaha, ni burudiko. Kwa ni lazima mtu mmoja akubali watu fulani waondoke, Bwana akutenge pamoja nao na Bwana akuunganishe na watu waliozibeba baraka. Leo ni maombi yetu haya makubwa sana. Wale watu wanaozuia nguvu za Mungu zisitembee ndani ya maisha yako, wale wanaozuia baraka zisiwepo ndani ya maisha yako. Kuna watu wakiondoka ndani ya maisha yako tu tayari unaanza kufanya faida. Yani once they step out, wanavyoondoka tu tayari kuna watu wengine, kuna baraka zinaanza kuingia. Kwa lazima kuna watu waondoke, lazima kuna watu wengine waingie. Tukatengwe nao, lazima kuna watu tutengwe nao, lakini pia lazima kuna watu waje ndani ya maisha yetu. Nataka tuiachilie sadaka yetu. Na unapoenda kuiachilia sadaka ya kutengwa, kuna mazingira utatengwa nayo, kuna namna fulani hivi, kuna kazi nyingine utatengwa nazo, kuna vitu fulani hivi ambavyo umevizoea pia unaweza ukatengwa navyo. Kwa hiyo usije ukaanza kulia na wala usijiandae kulia, kwa sababu kuna namna utatengwa na watu, kuna namna utatengwa na mazingira, lakini kumbe unaunganishwa na baraka. Kuna watu wata step in kwenye maisha yako, halafu hao watakuonyesha hatma iliyo bora ndani ya maisha yako. Nataka niombe sasa kwa ajili yako, niombe kwa ajili ya mfungo wa leo, niombe kwa ajili ya sadaka yako unayoiachilia, na niombe kwa ajili ya hatima yako ya mwaka huu na miaka inayokuja, kwamba kuna namna, kuna reformation fulani, kuna namna ambapo mambo yanatakiwa yatengenezwe upya kwa ajili ya hatima yako ya mbeleni, kwa ajili ya hatima ya watoto wako, kwa ajili ya hatima ya ndoa yako na hatima ya vitu vingine. Kuna watu watatengwa na mume wako, kuna watu watatengwa na marafiki wengine, watatengwa na mke wako. Kuna namna fulani hivi hii kitu itakuwa iko very wide. Kuna namna watu watajitenga, kuna marafiki, kuna mazingira, kuna mazingira ya mateso yako yatatengwa. Kuna mume wako anatembelea kwenye mazingira fulani ambayo yanaleta mateso kwako. Kuna namna mke wako atatengwa na watu fulani, ama mume wako atatengwa na watu fulani. Hii sadaka haitaogopa kuingia chumba kiwacho chochote ambacho kunatakiwa kifanyike reformation fulani. Haitaogopa hii sadaka kupenya mahali popote ambapo panatakiwa paletewe mabadiliko fulani. Hiyo sadaka itapita mahali wewe usipopajua, lakini imradi umeituma kwamba ikakutenge nao na kwamba ikakuunganisha na watu waliobeba hatima yako, wewe una uhakika itapita kila kona na kuscan, hatimaye kuleta watu walio sahihi na kuondoa wasio sahihi. Nataka niombe sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya siku ya leo ya 37 ya mfungo wetu, na umesema nasi ya kwamba tukatengwe nao, e Mungu aliye hai, na nira zikapate kukatika. Kuna watu tunaenda kutengwa nao siku ya leo, Kuna watu tunaenda kutengwa nao mwaka huu, e Bwana, ukatuunganishe pia na watu waliozibeba baraka zako, e Bwana, ndani ya maisha yetu. Lakini pia Mungu aliye hai, nira za uharibifu ambazo adui amezifunga ndani yetu na watu fulani na mazingira fulani na biashara fulani ambazo kuna uharibifu, hizo nira zikatike leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kuna nira lazima zikatike, kuna mazingira lazima yakatike, kuna watu lazima waondoke, kuna namna vitu lazima viwekwe huru katikati yetu kwa kuondolewa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kuna watu naomba Mungu aliye hai ndani ya maisha ya watoto wako, ndani ya maisha yetu waondoke kwa jina la Yesu. Watu waliobeba uharibifu ndani ya maisha yetu waondoke, mazingira yaliyobeba uharibifu ndani yetu yaondoke kwa jina la Yesu. Project zilizobeba uharibifu, zilizobeba hasara ziondoke kwa jina la Yesu. Nira zilizofungashiwa na mazingira, biashara ambazo zimekaa mbele yetu kama uharibifu ziondoke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, tuletee watu waliobeba baraka, tuletee mazingira yaliyobeba baraka, tuletee biashara zilizobeba baraka, kazi zilizobeba baraka, Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, ukawatenge wenza wa watoto wako hawa na mazingira mabaya, mazingira yaliyoleta maumivu kwenye ndoa zao, watu walioleta maumivu kwenye ndoa yao, makahaba walioleta maumivu kwenye ndoa yao, kwa jina la Yesu Kristo, sadaka hii ambayo mtoto wako ameachilia ikapige kelele kumtenga mume wake na makahaba, kutenga mazingira mume wake anatembea nayo, kutenga uharibifu kwa mke wake, kutenga uharibifu na marafiki waliobeba uharibifu kwa mwenza wake, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, nakushukuru kwa maana watoto wako wanatengwa siku ya leo, na hii sadaka mtoto wako anaiachilia ikamtenge na uharibifu ambao haujui, ule uharibifu na mazingira ambao hayajui, wale watu ambao yamkini amewakumbatia hawajui kama ni uharibifu. Roho Bwana ukamtenge nao kwa jina la Yesu, ukamtenge nao kwa jina la Yesu, ukamweke huru leo katika jina lipitalo majina yote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, zipokee sadaka hizi e Bwana ambazo watoto wako wanaziachilia na mtoto wako anaiachilia leo sadaka kwa ajili ya siku ya 37, lakini pia kwa ajili ya prayer point ya leo. Mungu aliye hai, na mara anapoiachilia sadaka ipige kelele kumtenga na mazingira yote na watu wote, na mwenza wake pia akatengwe na mazingira yote na watu wote, na kila namna watoto wake pia wakatengwe na mazingira yote na watu wote, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, nalibariki na kuliinua jina lako, sifa na heshima ni zako Jehova. Amen. Mungu wangu akubariki sana. Uwe na siku iliyo njema. Unaweza ukaachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba ambayo ni 57 78 76 0, au unaweza ukaachilia sadaka yako kwenye namba zifuatazo: 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema na mfungo mwema. Amen.